Tarehe 6 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2022, karibu tena katika show za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Leo bwana, hapa ni Mzizima Dabi, lakini dimba ni Benjamin Mkapa. Young Africans watakuwa wenyeji dhidi ya matajiri wa vingamuzi pamoja na mikate Azam hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ilipita karne, zikapita siku, zikapita miezi, lakini ikapita wiki, sasa imefikia siku ya hatima. Kwa mara ya kwanza Young Africans wanakwenda kuutumia uwanja wao nyumbani ambao msimu huu ndio watakuwa wanautumia. Mguu wao wa kwanza utakuwaje? Ni Mzizima Dabi ambayo itakwenda kutuelekeza kila kitu. Hapa ni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa tukisubiri show yenyewe kwenda kuanza majira ya saa 1 za kamili za usiku. Nikiwa na maana mimi James Sebo pamoja na kamera ya Bona TV tutakuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri hapa. Lakini kuna data ambazo zinahusu timu hizi mbili. Historia kubwa ambayo inabamba ni hii hapa. Katika mechi 39 za Yanga kutokufungwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, hiyo ambayo ilisalia huko nyuma ilikuwepo ni Azam ambaye alimfunga kwa mara ya mwisho Young Africans. Lakini pia leo ni mechi 40 ambayo Azam pia anakutana na Young Africans. Azam ndo alishikilia rekodi ya kumfunga kwa mara ya mwisho Young Africans. Je, leo ataiendeleza hiyo rekodi? Hii ni baada ya msimu uliopita mechi ya mwisho kukutana Azam kukubali kichapo cha magoli 2-1. Tutatetema hatutetemi, tutaruka kama Tepsi Evans ama tutatembea na Idrisa Mbombo ambaye hiki ni kifaru kutoka pale Azam ambao ametembea kilomita kadhaa kutoka Chamazi mpaka kufika hapa Temeke cha Ng'ombe. James Sebo pamoja na Director Alon ndio tunakuonyesha jinsi ambavyo dimba la Benjamin Mkapa muda huu linaendelea. Tazama, hichi ndicho ambacho nje kinaonekana, mashabiki wa soka wakitoka kulia na kushoto, katikati kukutana na Benjamin Mkapa. Lakini kuna wachezaji ambao wanatazamwa zaidi katika mchezo wa leo, nikiwa na maana hawa wachezaji bwana ni lazima ya kuangalia timu zote mbili watakwenda kuwakabili vipi. Predator Fiston Kalala Mayele, huyu bwana naweza nikamuita mfungaji bora overall kwa michuano ya ndani msimu uliopita, ambaye huyu bwana ana magoli mawili mpaka hivi sasa, pamoja na Tepsi Evans. Hizi ni mashine mbili za pande zote mbili ambazo zinakwenda kusimama katika mchezo wa leo. Hizi mashine bwana, kwenye mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara zimecheza mechi mbili mbili kwa kila mtu, lakini kwa Fiston Mayele amecheza dakika zipatazo 114, ye Tepsi Evans amecheza dakika zipatazo 165. Kila mtu hapa akafunga magoli mawili. Assist ambazo amepiga Mayele hajapiga assist hata moja, lakini Tepsi Evans amepiga assist moja. Huyu ni bwana mdogo sana ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli. Huenda leo akafanya jambo hapa ndani ya jimba la Benjamin Mkapa. Lakini kupo salama ndani bwana, hakuna ambacho kimeharibika. Mchezo lazima upigwe. Dabi ya Mzizima. Hii ni dabi nambari 2 kwa ukubwa hapa Tanzania. Unaweza kusema Afrika Mashariki na Kati ni moja ya dabi ambayo inavutia kweli kweli. Achana na hizo data za kina Fiston Mayele pamoja na Tepsi Evans. Hii ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea. Geti hili bwana, mida fulani hivyo watakuwa wanapishana mashabiki wa kijani kwa manjano, lakini nyeupe kwa blue, nikiwa na maana mashabiki wa timu hizi mbili watakuwa wanapitia hapa kwa ajili ya kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Kila mtu akijinasibu. Yanga akiwepo katika nafasi ya pili kwenye msimamo, mechi zake mbili ambazo amecheza Arusha dhidi ya Coastal na Polisi alipata ushindi bwana. Na huyu Azam bwana huko Chamazi alicheza mechi zipatazo mbili ambapo ameshinda moja na kudraw moja, hajafungwa mchezo wote wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Licha ya kwamba kila mtu ana wachezaji bora, lakini nani ambaye leo show kali ya Prince Mpumelelo Dube ambaye leo hapa itakopo nyuma yake anacheza na mabeki vitasa kweli kweli, Dickson Job ama Bakari Nondo Mwamnyeto ama yani Kibangara wana shughuli ya kufanya dhidi ya Prince of Zimbabwe, nikiwa na maana mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube. Lakini nani ambaye afahamu show za mwamba wa kutetema leo bwana? Kule nyuma wakina Agrey Morris, wakina Abdalla Eli Sebo pamoja na Daniel Amo wana kazi ya kufanya kumzuia huyu mwamba asiteteme. Mara ya mwisho pale Chamazi alitetema tena kwa madaa makubwa sana. Mimi ni James Sebo, mwenzangu Director Alon. Hii ni Bona TV. Usisahau kusubscribe, kuchana, kwa comment wewe.